Kamwambia Uria, rudi nyumbani, Uria Mhiti. Janja ya Daudi afiche dhambi iliyomkabili kwa mke wa Uria. Sitaweza rudi nyumbani nipumzike, nitalala hapa, jeshi la Bwana liko vitani. Daudi kamwambia Uria, rudi nyumbani, Uria Mhiti. Janja ya Daudi afiche dhambi iliyomkabili kwa mke wa Uria. Sitaweza rudi nyumbani nipumzike, nitalala hapa, jeshi la Bwana liko vitani. Dhambi ya Daudi ilisababisha Uria auawe kwa upanga wa wana wa Amoni, sababu aliwekwa mbele ya watu katika vita vikali, lengo la Daudi likatimia. Dhambi ya Daudi ilisababisha Uria auawe kwa upanga wa wana wa Amoni, sababu aliwekwa mbele ya watu katika vita vikali, lengo la Daudi likatimia. Mungu akachukizwa na dhambi aliyotenda Daudi mfalme. Tangu sasa sitaondosha upanga katika nyumba yako, asema Bwana Mungu. Lakini Daudi kaomba asamehewe kwa uovu wake, Mungu Baba akamsikia. Mungu akachukizwa na dhambi aliyotenda Daudi mfalme. Tangu sasa sitaondosha upanga katika nyumba yako, asema Bwana Mungu. Lakini Daudi kaomba asamehewe kwa uovu wake, Mungu Baba akamsikia. Jambo la pekee ni rehema za Mungu wetu kwa mdhambi atubuye na kuungama kwa Bwana. Yeye husamehe na kuyasahau mambo ya kale mabaya, nawe unakuwa kiumbe kipya. Jambo la pekee ni rehema za Mungu wetu kwa mdhambi atubuye na kuungama kwa Bwana. Yeye husamehe na kuyasahau mambo ya kale mabaya, nawe unakuwa kiumbe kipya. Jambo la pekee ni rehema za Mungu wetu kwa mdhambi atubuye na kuungama kwa Bwana. Yeye husamehe na kuyasahau mambo ya kale mabaya, nawe unakuwa kiumbe kipya. Jambo la pekee ni rehema za Mungu wetu kwa mdhambi atubuye na kuungama kwa Bwana. Yeye husamehe na kuyasahau mambo ya kale mabaya, nawe unakuwa kiumbe kipya. Jambo la pekee ni rehema za Mungu wetu kwa mdhambi atubuye na kuungama kwa Bwana. Yeye husamehe na kuyasahau mambo ya kale mabaya, nawe unakuwa kiumbe kipya.